Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika uwanja wa kisiasa. Ni pigo kubwa kwa Rais William Ruto baada ya Sifuna kukutana na Stephen Kalonzo Musyoka ili kumwondoa kwa kiti ambacho anashikilia kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Jambo hili limeweza kusababisha hali ya wasiwasi na giza kutanda Ikulu ghafla baada ya NTV kuchapisha hivi. Naomba kusoma kwa sababu chapisho hili linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. NTV Kenya wakaandika hivi: Will Sifuna Kalonzo ticket make Ruto a one-term president? A Kalonzo Sifuna ticket with Nairobi Senator Edwin Sifuna as the presidential candidate and a Kalonzo Musyoka as his running mate is increasingly being flaunted within opposition circles as perhaps the most formidable formation capable of denying President William Ruto a second term in next year's general elections. Yaani, ikiwa Sifuna atakuwa mgombea wa kiti cha urais na Stephen Kalonzo Musyoka awe mgombea mwenza wake, Ruto hataona kiti cha urais 2027. Na katika kanda hii sasa, naomba tu kuweza kunifuatilia kwa sababu hii kanda nileta chini ya dakika 8 peke yake. Nataka tuchanganue kwa undani kwa nini tiketi ya Sifuna kama kuwania urais, Kalonzo kuwa mgombea mwenza ni tisho kubwa kwa Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Sasa kwa nini tiketi ya Sifuna kuwania urais na Kalonzo kuwa mgombea mwenza wake ni tisho kubwa kwa Rais William Ruto? Point number 1, Gen Z factor. Uwepo wa Edwin Sifuna katika mstari wa mbele ama kuwania kiti cha urais atachukua vijana wote wa Gen Z. Ndio maana wakaanzisha slogan ya kusema ya kwamba sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Kwa hivyo expect whoever has less 40 years watampigia Edwin Sifuna kura zote, na idadi kubwa humu nchini ni vijana ikilinganishwa na watu wazima. Kwa hivyo ni tisho kubwa kwa Rais William Ruto kupitia vijana hawa wa Gen Z, na mnakumbuka yale ambayo waliweza kuyafanya mwaka wa 2024 wakati kulikuwa na sintofahamu kuhusiana na mswada wa pesa, jambo ambalo liliweza kulazimisha Rais William Ruto kubadilisha baraza lake la mawaziri. Kwa hivyo ni tisho kubwa tiketi hii ya Sifuna kuwania urais, mgombea mwenza awe Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu vijana wa Gen Z watampigia kura wakiona kijana mwenzao akiwania kiti cha urais na kuandikisha historia katika taifa la Kenya. Ikumbukwe hata kule Marekani wakati it was 2008 if I'm not wrong, wakati Barack Obama aliwania kiti cha urais, lakini vice president alikuwa Biden ambaye ni mzee, na wakachukua kura hizo. Hayo huenda yataandikishwa katika historia ya Kenya. Point number 2, kwa nini tiketi hii ya Sifuna na Kalonzo itakuwa tisho kwa Rais William Ruto? Number 2, Uhuru Kenyatta's support. Najua lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Kuna wale ambao wamekuwa wakidhani ya kwamba ama wakidai ya kwamba Sifuna anapata uungwaji mkono kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na huenda ikawa kwa hivyo wakiwa na mibaraka ama blessings za Uhuru Kenyatta kutoka eneo la Mlima Kenya, na kama mwanasiasa ambaye amewahi kuwa kiongozi humu nchini, itakuwa rahisi sana kushinda kura hizi Katika uchaguzi ujao wa 2027, na watakuwa na difference kubwa ya yule ambaye atamfuata kama nambari ya pili kwa sababu ya uwepo wa Uhuru Kenyatta katika sekta ya siasa na kuwaunga mkono Edwin Sifuna na Stephen Kalonzo Musyoka. Number 3, point ya mwisho, kwa nini tikiti hii ya Sifuna kuwania urais huku akisaidiwa na Kalonzo itakuwa ngumu kwa ama tisho kwa Rais William Ruto? Number 3, Gachagua's political machinery. Gachagua hataki kuona Ruto. Gachagua amechapa kampeni sana sana katika eneo la Mlima Kenya. Amechapa kampeni kule Ukambani penye Stephen Kalonzo Musyoka anatoka. Kwa hivyo tutahakikisha ya kwamba kura hizi zitakuwa na ushawishi mkubwa kutoka eneo la Mlima Kenya na Ukambani. Gachagua is able to bring more than 4.5 million za Mlima Kenya katika mrengo huu kwa sababu anapenda Stephen Kalonzo Musyoka. Alafu Kalonzo alete zake kutoka eneo la Ukambani 3 million, tukijumulisha wataanzia hapo 7.5 million. Sifuna yeye is a national leader, akileta zake kutoka sehemu mbalimbali humu nchini, vijana wa Gen Z hapo hapa na pale, kwa sababu amekubalika katika sehemu nyingi, alete 3 million, tukijumlisha pamoja watafika 10 million strong. Kwa hivyo Gachagua vile alisema ya kwamba is going to sacrifice to make sure Ruto is a one term president, atachapa kampeni kuhakikisha ya kwamba Sifuna na Kalonzo wameshinda kiti hiki cha urais come 2027 asubuhi na mapema, kama njia moja ya kulipiza kisasi haswa kwa uongozi wa Rais William Ruto kwa kile ambacho kinasemekana ni usaliti mkubwa ambao aliufanyiwa wakati aling'atuliwa mamlakani kwa kiti ambacho alikuwa anashikilia kama naibu rais humu nchini baada ya kuchaguliwa wakiwa pamoja na rais wa sasa William Ruto katika tiketi ya chama cha UDA. Sasa naomba kuuliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, unaamini Sifuna akiwania kiti cha urais asaidiwe na Stephen Kalonzo Musyoka kama mgombea mwenza, wanaweza kushinda kiti hiki ama watazama Kalonzo atangulishwe, Sifuna awe mgombea mwenza wake? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutana katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching Omokenya TV for the first time, or you have been watching and you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.